Mimi unajua niko mimi mkubwa kidogo kama alivyosema Millard. Kwa hiyo katika mpira nina experience na najua hakuna eneo linaloongoza kwa sijui kwenu au kwa maana ya wasanii nao wanalalamika complain hizo, lakini ni eneo ambalo watu wengi wanauoga na hasa kwa walio na uwezo na walio na nyota. Unajua unaweza ukawa na uwezo alafu na nyota.
Ukaikosa.
Yaani mimi hapa tunaona hapa najijua nilicho nacho na nisicho nacho. Na mwanadamu ukijijua ulicho nacho na usicho nacho. Kwa hiyo mimi huwa sipendi kuzungumzia minor issue hasa za watu. Yaani sipendi kuzungumzia watu. Level hiyo ni yaani mimi nikae hapa nizungumzie, hapana hapana. Utanishusha dadangu. Mimi mkubwa sana katika level hizo kukaa hapa nizungumzie sijui wewe alisema hiki sio. Yaani nishavuka huko. Mimi ni msemaji investor. Sio msemaji tu lakini ni investor. Ni mwekezaji katika eneo hilo. Yaani nimewekeza for years and years. Kwa hiyo nikae hapa nizungumzie wenzangu, hapana hapana. Wao wafanye kazi yao kwa kadri watakavyojaliwa, au sio?
Yeah.
Na tuwaombee wafanye vizuri zaidi, pengine kuja kuzidi nilichokifanya mimi, lakini kukaa kuwajadili au kuzungumzia kama wao wanavyofanya, level hiyo mimi nishavuka. Mimi sijadili mtu bwana, mimi najadili issues. Nipe issues tutajadiliana, lakini kujadili watu hapana, shavuka.
Okay. Hapo kwenye issue tumzungumze Gamondi, si ndio? Baada ya kufungwa kumekuwa kuna maneno kwamba inawezekana asiwe kocha, yani mkabadilisha. Kama mtu ambaye uko Yanga, msemaji kwa muda mrefu, hapo tunakaa.
Bahati mbaya sana siko ndani kama ilivyokuwa mwanzo. Nipo najua taarifa na mimi mara nyingi naongea na Ghalib, kama kuna jambo ataniambia, tutashauriana. Sijapata taarifa rasmi na hata ningezipata, sio heshima mimi kutoa taarifa hiyo, kwa sababu nikisema itachukuliwa ndio kauli ya Yanga na inaweza ikaniletea tabu. Kwa hiyo mimi sidhani kama ni waache wenyewe waseme. Timu ina wasemaji na viongozi na rais, itakapobidi kwamba wanataka kumuondoa kama inavyoandikwa mitandaoni watatuambia. Lakini
Kwa mtazamo wako, lakini wakimuondoa ni sawa? Unavyoona wewe, unahisi tayari ameitumikia kwa kiwango ambacho anatakiwa apatikane mtu mwingine kusaidia zaidi?
mimi siamini sana kwa sababu wamepoteza mechi mbili mfululizo. Of course kwa club kama Yanga ambayo naamini ina uwezo wa kucheza ligi, sio tu kumaliza ligi bila kufungwa mechi, kumaliza ligi bila kufungwa goli. Sasa ikiwa ina imani hiyo, maana yake ime embarrass. Lakini kumuondoa kocha katika kipindi hiki, nikisema yes halafu wasipomuondoa itakuwa sio sawa kwangu. Nikisema wasimuondoe halafu uongozi itakuwa sio sawa. Unajua, halafu mimi sina Gamondi kidogo na challenge fulani za, kwa mfano hata hii sikuwahi kuisema mahali, lakini nimesema niiseme, labda nitoe. Tulikuwa tunajiandaa na wiki ya wananchi tarehe 4 Agosti. Tarehe 3 nikawaambia wenzangu twendeni nikaongee na wachezaji na makocha niwaeleze ile siku nilichotaka kukifanya, tutafanya hiki, plan zile plan zetu za wiki ya wananchi. Wakati nilipofika pale nikazungumza na baadhi ya wachezaji, of course wachezaji karibu wote walifurahi kuniona, na staff wa benchi la ufundi, lakini Gamondi hakuwa happy.
Kukuona.
Alafu alishindwa hata kujikaza, akaniambia bwana, wewe nasikia uliposti Instagram kwamba hunitaki na unataka mimi nifukuzwe. Was shocked. Kwa sababu sijawahi, nafanyaje kwanza?
Did you post it lakini au? Okay.
Yaani mimi hadhi yangu nikamposti kocha wa Yanga afukuzwe kwenye public. Nikamwambia nionyeshe, nikafungua wapi Hebu nionyeshe alokuambia nani? Ni watu wanapenyeza maneno, kitu ambacho Millard siwezi, yani haiwezekani.
Yeah.
Nilinikera sana kusema kweli. Nikamwambia nawezaje kufanya jambo la ovyo kama hilo? Yaani wewe unaweza ukaamini hata kama ningekuwa sikutaki ndo niende kwenye social media niseme. Mbona hamna mtu aliyewahi kuniambia au kuona? Ni wewe tuna wenzio ambao umedanganyana. Nimwambia hivi hivi. Yaani wewe na wenzio mmekaa mmenitengenezea sinema ya ovyo kabisa. Iliniuma pale pale nilipotoka nikampigia Hersi. Yaani nilipokuwa naondoka tu hapo nikamwambia uko cheno vipi wewe? Mimi nawezaje kufanya jambo la ovyo kama hilo? Wewe akaniuliza umemwambia kwamba akuonyeshe posta hana, nikamwambia ataniambia nini? Yaani sijawahi labda kusema niliwahi kuandika afu nikafuta. Alafu mimi nimemposti positively mara nyingi zaidi kwenye social media, kwenye magrupu ya WhatsApp, hata leo mijadala huko saa zote namtetea, lakini alitengenezewa tu sinema. Basi nikakutana naye siku moja kwenye lifti pale GSM, sikumsalimia. Mimi unajua Millard, kama wewe siwezi kukusalimia. Yaani siwezi, yaani mimi sina maisha ya kinafiki kwamba unanisema unanituhumu alafu tukikutana asalamu alaykum vipi hali, mimi sitaki. Kama wewe unanipa tuhuma nzito kama hizo, kwa nini tusalimiane? Yaani tunaongea ili tufanyane unafiki yani. Kwa hiyo mimi kusema kweli alinikosea, lakini bado kwa sababu ni kocha wa Yanga, Yanga iko mbele kuliko mimi, nitaunga mkono uwepo wake siku zote, kwa sababu bado naamini ni kocha mzuri, ana mbinu nzuri, lakini kwa tabia ile manake ni kocha anayependa penda vineno vineno hivi ambavyo sio sawa. Sio sawa hata kidogo. Mimi alinikosea. Nimewapa hiyo story kwa sababu wewe Millard rafiki yangu, angalau mtaruka nayo.
Yeah.
Ingawa pia na wewe una challenge yako. Millard nimemwalika mara nyingi kwenye Manara Hour, hatokei. Sasa na hii mimi hiki cha mwisho kuja kwako. Kwa sababu sisi nipe nikupe, au si shekhe?
Bado tu usimsalimie.
Kaka, yani
Huyu hapana, hatujafika. Unajua Millard ana tabia, sisemi kwa sababu yupo hapa. Unajua Millard tofauti na sisi. Millard sijui, labda lazima atakuwa naye, kuna mtu tu labda hampendi. Kuna mtu tu labda mafanikio yake na taasisi yake yanamuumiza. Lakini jinsi anavyoishi, kuweza kugombana na Millard ni lazima wewe mwenyewe uwe kichaa. Kwa hiyo mimi na hakika yeye hakutani na hizo changamoto kama zetu. Sisi tuliokaa kwenye mpira, mara utapigwa jungu hili, mara utapigwa jungu hili. Millard anafanya kazi yake very professional, anaheshimu kila mtu, anapendwa na watu wengi. Ni kijana ambaye ana heshima sana.
Leo.
Kwa hiyo mimi kwangu, ingawa mimi pia ananikosea katika eneo hilo, lakini kwa sababu ni mdogo wangu.
bana, hamna neno brother. Mimi nitakuja.
Haya, asante.
Nitakuja kakangu. Haina shida kabisa.
Utawasiliana na watu wangu tufanye bwana. Very watu wengi wewe ushahoji watu wengi, lakini watu wanataka kusikia kuhusu Millard.
Sawa.
Yaani Millard ametokea wapi? Ilikuwaje? Amefanya kazi gani? Je, masuala ya kifamilia, Millard ana mke, Millard ana, Watanzania hawajui. Je, Millard, yani lazima wewe ni public figure, wewe ni icon katika industry hii. Niliwahi kuambia siku moja, lazima watu wajue.
Yeah.
Na wiki ijayo aidha nije mimi au Joaquin, nataka kipindi cha Manara Hour. Tufanye mimi naye 1 hour.
Sawa kaka. Bila shaka my brother.
Uniulize kama nikuulize kama vile nyinyi mnavyoniuliza.
Sawa brother.
Haya.
Tumalizie maswali machache ya mwisho. Hapa kwenye semaji la Blue. Majukumu yako ni yapi na kwa nini umechagua kuisemea Tigo?
Majukumu yangu kwa kipindi hiki ni kusemea hii kampeni ya kugift, magifti ya kugift na kupush ajenda ya Tigo kuelekea msimu wa sikukuu ambao tunatoa zawadi.
Yeah.
Kwa nini naisemea Tigo? Kwa sababu mimi Tigo, kama nilivyosema juzi, Tigo ni nyumbani.
Yeah.
Na always hunitumia katika campaign zao, katika matukio yao, wakiamini katika mimi naweza nikapush eneo fulani.
Yeah.
Kama unakumbuka nilianza nao wakati ule wa Kili Marathon.
Yeah.
Na ile ili trend sana, labda nadhani ile trend ya kupanda bodaboda.
Ile muda ilikuwa noma ile.
Kwa hiyo Tigo akaona da huyu jamaa yani ile Kili Marathon na Tigo kilomita ngapi mlikuwa mnafanya?
Yeah.
10 nadhani. 10 sio au half marathon. Ili trend zaidi ile ya Tigo kuliko ile nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo Nadhani from there wakawa wanaendelea kunitumia katika kampeni zao, katika matukio yao.
Yeah.
Na mimi kama nilivyokuambia, si mtandao wa kwanza kuutumia ni Tigo
Hivi namba yako ya sasa hivi ya Tigo inaanza na code gani?
0677.
0677. Nice. Mimi niko 0775.
Mi sijawahi kutumia, yani si, okay, sisemi kwa ubaya, nishatumia mitandao yote, lakini hata ninapoitumia mitandao mingine, mtandao wangu mkuu ninaotumia ni Tigo miaka yangu yote.
Sawa. Sawa, maswali machache ya mwisho. Hapo kwenye Yanga, kwa sababu leo tumekupata kaka yetu.